Leo ni siku njema na hapa niko maeneo ya Mikocheni. Hii Mikocheni, si ndio? Hii Mikocheni. So kwenye pita pita nikamwona ndugu yangu hapa yuko kwenye shughuli ya kuokota makopo kama unavyoona chupa za plastiki hizi nyingi sana zimejaa, ndio shughuli yake. So nikamsimamisha nipige naye story kidogo kuweza kujua mengi kuhusu kazi yake, ni nani. Of course ukimwangalia age yake ni kijana mdogo, so natamani kujua ilikuwaje mpaka tukamuona anafanya shughuli hizi na mengine mengi. So baki na mimi ni Esco na karibu kwenye mazungumzo yangu na ndugu yangu hapa. Uko poa?
Niko poa bro.
Mambo naenda vipi?
Shwari.
Hongera na kazi.
Shukrani bro.
Majina?
Naitwa Haji Athmani. Ndio.
So nimekuona hapa Mikocheni, huu mzigo umeanza kuokotea wapi? Safari yako inaelekea wapi na unakwenda kuuza wapi?
Huu mzigo nimetoka nao Mwenge pale pale sokoni, nikapita nao hivi mpaka Sinza kule, nikapitia Sinza msikitini kule Wanyama, nikatokea Makumbusho, nikatokea Rose Garden pale, ndio nikaja nikatokea njia hii hapa Mikocheni Viwandani. Sasa hivi narudi tena kule Mwenge.
Okay. So ratiba yako ya kazi ikoje kwa siku, hasa ukizingatia nyakati za mvua hizi, mvua zinapiga nini? Hebu nipe ratiba yako kwenye hii kazi yako.
Kipindi cha mvua kama hivi bro, si unajua mvua watu wanywagi maji sana, kwao kidogo yani inakuwa shida, ila kwa kipindi hiki cha mvua kidogo ndo nimebadilika, ila nilikuwa naingia asubuhi kidogo naacha mchana kwa sababu ya jua lile, alafu nakuja ndo naingia tena jioni. Ila kipindi hiki cha mvua hiki nimekuwa naingia natoka alfajiri kwao, na kama wiki sasa hivi ndo nafanya hivyo, naamka alfajiri labda ni saa 10 au nikiwahi sana saa 9 nahangaika mpaka saa pakisha kucha ile, sababu watu wanaotoka nao wanakuwa wengi wanaokota okota mapokeo. Mimi natulia kwanza, afu ndo nakuja mida kama hii saa 9 hivi jioni ndo naanza tena mpaka jioni, ndo huu hapa ndo naenda na uwe.
So kama huu shilingi ngapi unapata huu?
Kama huu unaweza kaa kilo 10 na kitu hivi, yaani kama kilo 10 na kitu zinakaribia 20, kwa hiyo inaweza kaa kama 5,000 hivi au 4,000 na kitu hivi.
Sawa, mimi ningependa kujua kwanza miaka yako na kuona mdogo, hebu nipe umri. Una umri gani?
26 kwa ishirini, tuseme 26, bado miezi kadhaa tu kufika 27.
Kwa age kama hiyo, mara nyingi wengi wanakuwa wako mashuleni, mavyuoni. Kwa upande wako, kwa ufupi kidogo, masuala ya shule, familia, nini, ilikuwaje mpaka umeingia huku?
Shule nilisoma 6 mpaka chuo, nilikuwepo chuo hapo Mlimani UDSM, ila changamoto tu brother, ni story ndefu kidogo, ila nadhani hata haya yote haya ninayopitia ni baada ya kutoka chuo, baada ya ko haya yote yameanzia baada ya mimi kutoka chuo.
Kwa hiyo ulifaulu fresh form 4, form 6 na ukaingia chuo.
Faulu tu fresh.
Na pale chuo UD ulikuwa unapiga kozi gani?
Kwa nasoma sociology.
Kabla ya kufika masuala ya chuo, ningependa kujua kwa upande wa familia, baba mama wapo, na kama wapo imekuwaje wewe, yani kiufupi kuhusu familia na vitu kama hivyo.
Baba mama alishafariki tangu 2014. Asante, ila baba yupo. Baba naye baada ya chuo kidogo, yani na umri tuseme, aliona ni tayari ni mtu mzima, naye aliona kuna uzembe fulani ni ambao anahisi nimeufanya chuo. Sababu ana maelezo kamili kuhusu mimi kutoka chuo, mimi ndo nafahamu. Kwa hiyo yeye anahisi kuna uzembe fulani ambao nimeufanya ambao anahisi natakiwa nipambanie mimi mwenyewe, yani nijitoe kwenye uzembe wangu. Afu hata hivyo hata isingekuwa asingehisi hivyo, ilikuwa tena ni ngumu mimi kurudi tena kwa mzee kutokana na umri. Yaani ni vigumu tena mimi kusema sasa hivi eti nianze tena kutafuta ndugu nijigamize, lazima tu nijipambanie. Ila mzee yupo, sema ndio mzee naye anajitafuta tafuta hivyo hivyo, siwezi kumwegamia kwa lolote.
Mshua yuko wapi?
Sijawasiliana naye muda, ila niliongeaga na nilisikia yuko Manyara kitu kama hicho.
Wakati mama anafariki walikuwa wako na baba ama walikuwa wameshatengana?
Hapana, walikuwa washatengana. Mi mamangu mwenyewe kuja kujua kwamba huyu ni ndo mama mzazi Nakumbuka ilikuwa sijui ni darasa la zamani, sijui tatu kama sio la tatu la nne, tulikuwa kwa bibi ndo alikujaga kututembelea, na si hata mimi ndo nilikuwa hata simfahamu kidogo, nilikuwa na sister yangu ndo alikuwa kidogo mkubwa mkubwa ndo alimfahamu, ila mimi ndo nikatambulishwa pale mara ya kwanza na hatujaonana naye tena. Siku nakuja kumuona ni kwenye msiba, ndo 2014.
Aliyekulea ni nani?
Nilikuwa naishi na mzee.
Mama wa kambo au?
Alikuwa na mama.
Ni ngumu sana kuona mtoto wa kiume unakaa muda mrefu bila kumuona mama, na mama alikuwepo. So baba alikuwa hataki ukamuone mama ama mazingira yalikuwaje hapo?
Mzee alikuwa hataki, alikuwa hataki kabisa tujue kama tunaye mama kabisa, yani alikuwa hataki. Sababu yani hata hiyo siku ambayo mama alikujaga ilikuwa hapo kijijini, mzee alikuwa ndani lakini hakutoka kabisa nje. Yani hata kutoka tu chumbani hakutoka. Siku ya msiba yenyewe tulienda tu sisi ndugu na mama wa kambo na mashangazi baadhi, ila mzee hakuenda pia hata kwenye msiba. Kwa hiyo sijajua, ila tuseme yani kwa kifupi ni kama mzee alikuwa hataki tujue chochote kuhusiana na mama. Kama hicho.
Katika makuzi yako ukupata bahati ya kujua labda sosi ni nini ya baba na mama kuweka huo mpaka kati ya watoto na mama yao?
Hapana, sababu sijajua. Sababu sijajua.
Wangapi kwenu?
Tupo watatu.
Wenzako wako wapi?
Sister ameolewa yuko zake Mara huko nasikia kitu kama hicho. Blaza naye, blaza yupo kwenye mihangaiko yake tu, ni Mission Town naye mtu kujitafuta tafuta.
Mawasiliana labda nini hizo?
Sister ndo mara moja moja tunawasiliana, dada mara moja moja, ila wengine wote hamna anayewasiliana naye hata mmoja kwenye upande wa ndugu. Kidogo dada ndo tunawasiliana mara moja moja sana. Yeah.
So matokeo form 4 ulipata ngapi?
Ilikuwa ni 4 lakini ilibalance kombi.
Ukaenda advance.
Nikaenda advance.
Form 6 ulipata ngapi?
Nikapata 1 ya 8.
Na baada ya hapo ukaingia kusoma kombi gani?
Baada nikasoma course.
Yaani kwa kozi gani?
Ilikuwa sociology, Bachelor of Art in Sociology.
Kwa maisha ya chuo ningependa kujua kwanza ulipata boom?
Nilipata asilimia kadhaa.
Sio 100%.
Sio 100%.
Ulisoma kwa muda gani mpaka kuja kuacha? Nataka nijue sasa maisha ya chuo ilikuwaje? Ulisoma kwa muda gani na kipi kilipelekea Haji kuacha masomo na leo umeingia huku?
Chuo pale nilisoma mwaka mmoja. Ule mwaka wa kwanza wote niliumaliza. Kwenye kuingia mwaka wa pili ndo changamoto kidogo zilianzia hapo. Sababu ule mwaka wa kwanza ile semester ya pili sikupata hostel, sikupangiwa, sikulipia hostel kwa sababu kutokana na pesa ilikuwa haitoshi. Kwa kwanza yani kitendo tu cha nyumbani kujua kwamba kuna kiasi cha bomu kinaingia, kuna vitu vingi nilikuwa natakiwa nijitegemee. Kwa baada ile semester ya kwanza kuona hii nikisema nilipie na nani na hostel labda pesa inaweza isitoshe. Kwa hiyo tukabidi tujichange na mwenzangu alikuwa ameshapangiwa hostel ya pale pale ndani chuo hall 6 pale. Kwa hiyo ikabidi nichange naye, tukachanga. Wakati tunakaribia kufanya mitihani ya mwisho wa mwaka wa kwanza, walikuja wakafanya inspection kwenye zile hall, sababu watu wengi walikuwa wanafanya discussion na ilikuwa kila mtu atakayemkuta kule hall wanapiga faini ya 100,000. Haijalishi huyo mtu ulikuwa unambeba wewe au sio wewe, sababu anasema hata kama kuna tatizo wewe ulitakiwa uripoti kama kuna tatizo. Kwa hiyo ile faini baada ya kurudi nyumbani nilijua nitailipa on time, ila bahati mbaya nikachelewa kunilipa on time. Kwa hiyo matokeo yakaja yakatoka, kuchungulia matokeo yakawa yamefungwa, sijapata kuyaona. Nikasema itabidi sasa nipambanie, pakishafunguliwa ndo nikalipe. Muda huo ndo natokea nyumbani. Nilipotoka nyumbani tena mzee anaona huyu ana bumu sijui nini, sijapewa chochote. Hapo tena kuna direct cost kadhaa za kulipia tena, sijui tena urenew kitambulisho. Ikawa kuna kama 300,000 hivi na au 400,000 hivi ambayo nilitakiwa niwe nayo. Na muda huo nilikuwa sina, nilikuwa nategemea boom. Matokeo yamefungwa. Umeona? Kwa kwenye process tena za kuanza tena kutafuta matokeo na yapataje, nikaambiwa ni lazima kwanza nilipie ule mkopo. Muda huo mimi sina kitu, nikasema basi nitafute basi namna hata niingiziwe kwanza boom ili nikalipie pale. Kwenda kwenye boom majina yanatoka, mimi jina langu halipo. Kufuatilia kuulizia vizuri nikaambiwa kwamba ni mpaka lile deni lilipiwe. Inawezekana kweli mkopo unatoka boom kwenye bodi, labda afu chuo hawauonyeshi kwa sababu ya hilo deni ambalo wanadai. Kwa hiyo ikawa process tena ikawa kufuatilia ule mkopo kulipia, mpaka anakuja anapata hiyo 100,000 analipia huo mkopo. Ikawa sasa afisa wa mkopo ndo tukawa, ilikuwa ni karibuni unaenda kama mwezi wa 3 hivi watu wanakaribia kufanya mitihani.
Ndo yule afisa wa mikopo wa chuo ndo akawa ananipanipa barua niwe napeleka bodi za kuomba nirudishie mkopo kwamba bado nipo chuo, sababu ilikuwa inasemekana mkopo ulikuwa unakuja unarudi unakuja unarudi. Kwa hiyo yani ndo zilikuwa zinaenda tu barua barua, mwisho wa siku watu wakafanya mtihani. Nikawa sasa naona mbona kama nina gepu kubwa, kama sijafanya hata mitihani ya hii nusu semester iliyotokea itakuwaje? Kwa hiyo ndio ikawa imeishia hivyo juu juu, ila nilipata bahati ya kuchungulia yale matokeo ya mwaka wa kwanza. Niliangalia kulikuwa hakuna sapu. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano wa kuendelea kama ningepata vile vitu on time, nilikuwa na uwezekano wa kuendelea mwaka wa pili.
Kwa hiyo ukaona sasa ishakuwa shida, ukavunjika moyo.
Vunjika moyo kuanzia hapo ndo nikaa kama yani hata nikienda chuo nakuwa ni nipo nipo tu nazunguka zunguka, mwisho wa siku nikaa hata siendi tena kabisa, nakaa tu mtaani. Ndo ilianzia hivyo bro.
Na nyumbani kabisa ni wapi? Ni Dar ama mkoa gani?
Tanga.
Tanga. Kwa umetokea Tanga kuja Dar kusoma.
Eh.
Hapa Dar hauna ndugu?
Wapo baadhi. Wapo baadhi.
So baada ya kuona mambo labda yamekuwa kidogo yako sawa chuoni pale, ukufikiria labda kumcheki mzee ama ndugu yako yoyote akusapoti, maana ni pesa ndogo, 300,000 200,000 hiyo kwenye masuala ya shule, ukupata mtu wa kushika mkono kwa wakati huo?
Kwa kipindi kile da ilitakiwa niwe nijielezee sana, kwa sababu nilivyotoka nyumbani yenyewe nilimuelezea kwamba mzee bwana kuna hiki na hiki. Mzee akasema bwana mimi sina hela, nyie mnabumu. Na mzee tena kumwanza kumuelezea habari za faini, mzee wangu mimi kidogo ni mkoloni, ni mtata mtata. Nikaona naweza nikaibua mambo mengine tena, ikabidi nikaona nitajipambania. Na hata undugu kwa mfano hata kwa kipindi kile ningemtafuta hata ni shangazi, mjomba, lazima angelirudisha tu kwa mzee kwamba bwana mwanao kaniambia 1 2 3 inakuwaje? Kwa hiyo iliniwia ugumu kwenye eneo hilo hapo, ikanibidi nijipambanie tu.
So ulikosa support ya pande zote. Ndugu upande wa mama, wajomba wapo?
Sina hata mmoja ninayemjua baba. Sina hata mmoja ninayemjua.
Mama hakuna hata anamjua?
Hata mmoja ninayemjua.
Sasa najiuliza, au pia kuna mtu anajiuliza, baada ya kuona shule kidogo imeshindikana, kwa nini labda usingeamua kwenda home ukaamua kubaki Dar na kuanza kufanya shughuli, yani kuwa tu mtaani hivyo, sehemu ya kukaa pia ikawa changamoto. Maisha hayo yalianzaje?
Maisha hayo kwanza, baada ya kutoka pale chuo nyumbani walikuwa wafahamu. Ilikaa karibuni miezi 6 hivi walikuwa wafahamu, ila mtu ukishakuwa upo chuo unakuwa kuna mazingira tu unakuwa ni haeleweki eleweki. Kwa hiyo walianza kuhisi kwamba huyu hayupo chuo. Kuna wengine waliniambia kabisa kwamba nyumbani wanajua upo chuo, sema wamekuacha tu tujue, yani waangalie mwisho wako ni vipi. Kwa nilishindwa sababu mimi mzee namfahamu. Yaani hata nyumbani ilikuwa ni ngumu. Yaani hata kama mfano Mungu angesaidia ningemaliza chuo, ningemaliza miaka 3, ilikuwa mimi ni ngumu kurudi nyumbani. Kutokana na yani ilikuwa ni lazima tu nikajitafute. Hata baada ya chuo ilikuwa ni lazima nikajitafute. Kwa hata baada ya kuzingua chuo ule mwaka, na sababu kilichosababisha pia nika survive pia ni wale wenzangu ambao nilikuwa nao chuo. Ndo walinibeba beba sababu walikuwa wanakaa hosteli, kwa nikakaa nao mwaka wa pili wa tatu, walipomaliza chuo nao chumba wakakigaa, kwa hiyo na mimi ndo nikaingia mtaani sasa.
Kuingia mtaani ulienda kuishi wapi na shughuli ya kwanza kuifanya ilikuwa ni shughuli gani?
Nilipoingia mtaani nilikuwa ni maeneo ya Kibo pale Ubungo. Kuna blaza fulani hivi anachora chora hivi. Sababu mimi nilikuwa na idea ya kuchora, blaza nilikuwa nachora chora vitu kadhaa, akaniambia dogo, mbona kama una idea itabidi wewe unatembea na mimi. Kwa baada tu ya kutoka chuo, yule ndo blaza ambaye alikuwa kidogo ananipiga piga tafu napata hela ya kula. Nilikuwa natembea naye kwenye kuchora chora ma frame nini, maduka, ukuta.
Baada ya hapo issue ya kuchora nini kiliendelea?
Baada hapo kwenye ujenzi huu Ya fundi sema ile nayo inakuwaga sio sababu unaweza ukapata leo labda na kesho afu ukakosa hata wiki mbili.
Saidi ya fundi hiyo.
Kwa hiyo ile nayo inakuwaga ni issue fulani, yani haina uhakika. Kwa hiyo saidi ya fundi nao nilipiga kwenye kujitafuta tafuta tu, nikakutana na mwenzangu naye anafanya shughuli kama hizi. Sababu kipindi kile ilikuwa chupa 600 kama sikosei. Sasa hivi 300. Lakini kipindi kile ilikuwa 600, na alivyonielezea nikapiga hesabu, ilikuwa nikianza kazi labda hata ni saa 10 jioni alfajiri, Mpaka pakikucha naweza nikapata 10,000. Nikaona sio mbaya, ni kazi fulani ya kujidhalilisha, lakini kwani sinafanya usiku, ndo nilianza hivyo kwamba nitafanya tu usiku, nitafanya usiku. Muda mwingine ndio hivyo, unakuta usiku umepitiwa, asubuhi itabidi uforce tu asubuhi hivyo hivyo. Kwa hiyo
Uliosoma nao walivyokuwa na kuona labda kwenye mazingira kama hayo, ulikuwa unajisikiaje? Walikuwa wanakwambiaje?
Yaani asilimia kubwa nikiwa kwenye mazingira haya hapa, asilimia kubwa sijaonana nao kwenye mazingira haya hapa. Na hata mawasiliano sina nao asilimia kubwa.
So ulikuwa unalala wapi baada ya shughuli zote hizo za mchana, yani usiku?
Kwa tunalala popote tu blaza, hata kwenye nani hivi vituo hivi vya daladala hivi tunalalaga, hata kwenye Mwenge pale sokoni kuna visehemu sehemu kidogo ukijificha kidogo unalala vizuri. Hata ambao tunawapelekea makopo tunawauzia, sababu pale yenyewe pia kuna sehemu unaweza ukatandika tandika maboksi ukalala, yeye ana shida. Sababu ni wengi ambao hawana hata makazi ambao wanafanya shughuli hizi hapa.
Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa kwenye level ya chuo kikuu, level ya usomi, una ndugu, lakini mwisho wa siku sehemu ya kulala hauna, unalala nje, baridi nini. Ulikuwa unaichukuaje hiyo?
Ilikuwa inakata bro, lakini mimi nashukuru Mungu nimejitahidi, na nashukuru Mungu pia amenisaidia, nimeadapt. Sababu yani ilikuwa inanikata yani. Sasa hivi naweza nikasema ni kama miaka karibuni 6 sasa hivi inaenda. Lakini yani kila nikikumbuka naona kama ni jana. Yani naona kama ni jana. Alafu kuna baadhi ambao yani unakuta kabisa ulikuwa unasoma nao na unaona kabisa hawa yani da. Yani alikuwa ni mtu ambaye anahitaji tafu, lakini sasa hivi kuna mmoja nimekutana naye, mtu ana maisha yake fresh. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakata hata ukikumbuka, yani vinakata.
Wakati uko chuo mwaka wa kwanza ile na washikaji zako, ulitegemea siku moja ungeangukia katika mazingira haya?
Hapana. Sikuwahi kuwaza.
Inakufunza nini?
Inanifunza vitu vingi sana. Yaani mimi mpaka hapa nilipo, inawezekana na hiyo miaka 26, 27, lakini kidogo maisha nafahamu, yani kama na miaka 40. Sababu mimi kuna watu ambao advance ambao nilikuwa nawapiga tafu, kwa sababu advance nilikuwa kiongozi sijui wa bweni, chakula, na ile shule ilikuwa na watu wa day na wa bweni. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi nilikuwa nawapiga tafu kwenye masuala ya msosi, sijui nini, kila kitu, lakini chuo wamekuja wamenikataa. Kuna watu ambao mimi nilikuwa naona tu huyu ni mtu tu ambaye nasoma naye, lakini chuo ndo mtu ambaye amekuja amenipiga tafu. Kuna mwingine nimekutana naye mtaani, ni mtu ambaye yani nilikuwa namuona mtaani ni mtu ambaye yupo tu, lakini nimekuja nimekutana naye amenisaidia pakubwa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi bro, nimejifunza vitu vingi sana kwamba sometimes unaweza ukamzani ukaweka imani kwa mtu ambaye sio sahihi, na pia kuishi vizuri na kila mtu. Sababu kuna watu ambao wamenisaidia, hata hicho ni kidogo, lakini hicho hicho kidogo wakati wananisaidia nilikuwa sina namna nyingine ya kukipata. Na wao wenyewe kama ningekopo sijaishi nao vizuri au kama isingekuwa kunifahamu kwao ingekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi brother, vitu vingi sana.
Maisha na ndoto, kila mmoja kwenye maisha na ndoto. Hata mimi wakati nasoma hapa nilipo na ndoto, wewe pia wakati unasoma ulikuwa una ndoto, hapo ulipo una ndoto. Naamini pengine dream zako bado hujazitimiza. Mimi ningetamani kujua Haji, ulikuwa na ndoto gani katika maisha na mpaka leo una hustle barabarani kitaa kama hivi, lakini pengine bado unazo ndoto zako na unaamini siku moja zitafanikiwa. Una ndoto gani?
Ndoto yangu blaza, mimi nilikuwa naamini kwenye kipaji, kipaji ambacho zamani nilikuwa nafanya kidogo na watu walikuwa wana appreciate, wanasema kwamba inawezekana, ila baada tu ya mambo kupindapinda kidogo ni kama nimekiweka pembeni. Ni swala zima la muziki. Hiyo ni kama ndoto yani kwamba siku moja nije kuwa msanii au nifanye muziki kwa level kubwa, sababu ambao wamenisikia baadhi wamesema inawezekana, ambao wamenisikia. Kwa hiyo ndo ndoto, lakini sasa hivi blaza unakuta hata ndoto yenyewe kuipambania pia inahitaji hela pia. Sababu kuna vitu vingi nimekwama kwenye kuitimiza hiyo ndoto kutokana na kipato.
Kwani kwa sasa unaishi wapi?
Sasa hivi nipo Sinza pale. Jamaa ninapopeleka hapa ndio huko ninapokaa.
Kama sehemu ya makopo hivi. Unalala hapo hapo?
Eh, hapo hapo.
Upande wa mavazi nini, hali ikoje?
Mazingira yako yakoje?
Mavazi mimi na mavazi ndo kama hivi, sababu sisi mazingira yetu blaza, ukiwa msafi huwezi kupata hela. Na usipokuwa na hela mjini hapo utatiatia huruma tu sana. Na huruma hata hamna hapa mjini blaza. Kwa mara nyingi yani nakuaga tu kwenye mazingira haya. Nguo safi nazo kama mbili ambazo kwamba ikitokea labda nachukua tu muda mwingine nivae vizuri navaa. Ila sio kwamba eti nina nguo za kuvaa za usafi, hapana. Nguo nyingi asilimia kubwa ni za hivi.
So katika ndoto yako unaamini kwamba ipo siku inaweza kutimia?
Inawezekana Mungu akipenda blaza. Inawezekana Mungu akipenda.
Unaimba mziki wa aina gani?
Mziki nafanya Bongo Flava, Baibuda, hata R&B naweza nikaimba na trap naweza nikafanya kiasi.
Wenzako huko mtaani ambao unafanya nayo shughuli unajua una hiyo talent?
Baadhi sio wote. So wote.
Ushawahi kujaribu kwenda hata kwa wadau labda producer au watu kadhaa, bwana mimi na kitu fulani, au unajishtukia kuwasogelea watu kama hao?
Kwa maproducer, producer anataka hela producer. Sasa ukienda kama wewe ni underground atataka hela kwa sababu anajua wewe unajitafuta naye anajitafuta. Hatopata chochote kutoka kwako. Kwa hiyo atahitaji hiyo pesa. Shida inakuwa ni changamoto ni hapo kwenye hela. Kuna producer fulani hivi nishai kwenda nikafanya naye kitu, lakini kwa sababu ni ki underground nilivyosikia nikaona hichi kitu loko sana nikakiacha, ila ilitokeaga mara moja Mbagala huko.
Dream ya kurudi kusoma ipo?
Dream ya kurudi kusoma ipo bro. Na plani za kumalizia degree bro, na kama itawezekana kuendelea pia, lakini kama Mungu atajalia maisha atanikalia sawa, kwa sababu blaza sasa hivi nikisema kurudi kusoma yani hata kichwa bado hakijakaa sawa, sababu kuna vitu vingi yani vinatakiwa vikae sawa ili mambo ili nirudi chuo. Sababu nilijaribu kuulizia nikaambiwa hata ule mkopo ambao nilichukua, kama nitahitaji tena kupata mkopo ili kuendelea, ule mkopo ambao nilichukua mwaka wa kwanza itabidi niurudishe asilimia 25, afu ndo nijaribu kuomba tena mkopo. Kwa hiyo kuna process fulani hivi, kuna hela itahitajika, kuna process, kuna tena kuna hela nyingine ya kuingia itahitajika, na mimi nami itabidi niwe. Ndio maana naomba Mungu, kama Mungu atanisaidia maisha yatakaa sawa, basi nitasoma, sababu nimeambiwa kusoma inawezekana.
Wakitokea labda wadau wakasema tunaweka hela tumsaidie Haji akapiga kitabu, wewe uko sawa?
Mimi niko tayari bro. Mimi niko tayari.
Umeniambia una kipaji na natamani tushare na Watanzania wasikie kile ambacho unacho. Kidogo jiweke sawa, maana Haji alikuwa anaongea kwa hisia, alikuwa analia. Kwa hiyo nataka nimpe kidogo sekunde kadhaa sauti kae sawa, alafu tusikie uwezo wake. Anasema moja ya ndoto yake ilikuwa ni kufanya muziki. Wakati anasoma anaamini siku moja muziki unaweza ukamsogeza, na of course muziki umekuwa ni kazi, muziki umekuwa ni ajira. Tumeona watu wengi wakiishi kupitia sanaa. So yeye pia ni miongoni kati ya watu ambao wanaamini kwenye kipaji, lakini pia anaamini katika elimu. Anasema kama ikitokea mtu akimshika mkono fresh, akimsupport, anapiga kitabu, kwa sababu unaweza kuwa unasoma huku unapiga mziki kama kawaida, maana ni mwanafunzi wa chuo, kwa hiyo haiwezi kumbana. So uko tayari pengine hata kwa ladha mbili tatu?
Mama umeondoka, umenyacha vidonda, silisilali mwanao nakonda, ila so siri bado nakupenda. Bye bye mama, umenyacha soremba. Mama yangu ungekwepo nisingepata tabu. Muda mwingine naumwa nakosa matibabu. Mimi naona Mungu umenipa adhabu mpaka hii dunia.
Pole sana Haji. So pole.
Kwenye mvua kali, jua kali, sikati tamaa, ninaamini ipo siku nami nitapata. Ni kweli nalia leo, ila kuna wakati tacheka. Kweli sina kitu leo.
Nimemfuata nkamwomba radhi tusameane, amesema taki amegoma. Tena kabisa nkatwa machozi turudiane, amesema shapata bwana. Siko huru, penzi mbio ndefu, moyo umechoka, kunguru sipati minofu, mabawa nimekatwa kufuru, santa sema nini, antaki tena ushuru, nimekatwa penzini jama, na amesema mina yeye kitovu na sikio, amesema nijifunze maumivu kwa kilio, jipya sina misio amawio wala machweo, zile ahadi zimefutika, zimebaki mapambio. Amesema ta ananichukia, hataki kunirudia. Ya, kama hiyo.
Okay. So bila shaka tumemsikia bwana mdogo wetu, ndugu yetu Haji, uwezo upo. Mimi nimeona kabisa uwezo upo. So kuna mawili hapa, kuna mawili kusoma, anasema yuko tayari, lakini pia muziki pia kama unavyosikia hapa kipaji anacho, so tunaweza kumsupport kwa vyovyote. Yeah, tutaangalia jinsi gani tutamshika kwa sababu tu the umbrella tumemfikia, tumemsikia story yake, ametuelezea sababu ya msingi iliyofanya yeye kuingia katika shughuli hizi. So waga unapata muda ufanya mazoezi ya uimbaji?
Nadhani mziki ni kitu ambacho pia nakipenda. Yaani nje ya kukiona kama kipaji ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo inaweza ikawa sipati muda wa kufanya mazoezi, lakini inaweza ikawa naimba imba sana tu mwenyewe. Na mazoezi inakuwa ni ngumu kutokana na mazingira. Labda muda mwingine nikiwaga bichi kule ndo naweza nikapiga piga kelele.
Kwa producer yupi namtamani pengine kufanya naye kazi kwamba natamani sana siku moja nifanye kazi na producer fulani?
Mimi nina maproducer wengi ambao yani nikiwasikiaga mikono yao naona kweli ya jamaa kwa hakika. Mtu kama nani Stukizi siwezi nikaacha kumtaja hizo. Afu mtu kama nani Ima the Boy, japokuwa sasa hivi hayupo kwenye game, lakini ni mtu ambaye pia namkubaliki. Ima the Boy, Kimambo, Kimambo pia naye, afu hata nani Ma Feeling ya, na nani Eyo Mrama ya, wengine ni maproducer wadogo wadogo tu, lakini nawakubaliki.
So baada ya hapa unaelekea wapi?
Sasa hivi naenda huko Sinza kupima mzigo Eh.
na kuuza kabisa. Basi mimi nikuache Haji, asante kwa muda wako, kwa machacha ambao umetupatia. So mimi naamini tutawasiliana, au sio? Kwa chochote tutajuzana.